Arruya min Allah, ndoto njema na za kweli zinatoka kwa Allah. Walhulmu min ash-shaytan, na ndoto za kutisha na mbaya zinatokana na shaitani.
Ndoto zetu. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa ZinjibarTV popote pale ulipo ulimwenguni, nikualike nikukaribishe katika kipindi adhim, kipindi bora na kipindi kipya kabisa, nacho si kingine isipokuwa ni kipindi cha Ndoto Zetu. Katika kipindi hiki tutakuwa tunazungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na tafsiri za ndoto na mambo kadha wa kadha. Wakuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Lakini kama ilivyo, tunakuwa tunabadilisha ladha tofauti tofauti ili mtazamaji wetu mpendwa uweze kupata mambo yaliyo bora na moto moto na mazuri kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala azza wa jalla. Leo tutakuwa naye Sheikh Sultan Al-Mindhiri ambaye yeye tutakuwa naye mwanzo mpaka mwisho katika suala zima la kuweza kutuzungumzia kuhusiana na masala haya ya ndoto. Nimpe fursa akusalimia, alafu tuangalie mambo mengine. Karibu sana Sheikh Sultan.
Asante sana.
Ya ahlan wa sahlan. Assalamu alaykum.
Barakallahu fik. Wa alaykum salam wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar muqawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura. ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا. وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا. وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا. وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Innaka Hamidum Majid. Asante sana. Na kwa sasa moja kwa moja ni kwamba baada ya kuona mtazamaji wetu kwamba watu wanaulizia mambo ya ndoto na mambo kadha wa kadha, basi kutokana na hali hiyo na uboreshwaji wetu wa vipindi ZinjibarTV, tumeona tuweke vipindi kama hivi kabambe na moto moto kabisa. Na mtazamaji wangu mpendwa, ni kwamba fursa utakuwa nayo kupitia inwani unayoiona hapo, nambari za simu hizo na inwani mbalimbali katika screen yetu. Unaweza moja kwa moja ukawasiliana nasi au ukawasiliana na Sheikh Sultan kuweza kupata ufumbuzi juu ya masala mazima ya ndoto yako. Na kwa sasa tunaingia katika maudhui. Naam Sheikh Sultan, kabla ya kuianza mada ni kwamba mimi niseme, na kwa niaba ya mtazamaji wangu, nimepata faraja sana, nimefurahi sana kuweza kuwa pamoja biidhnillah tabaraka wa taala na kuzidadavua na kuzichambua hizi ndoto.
Naam. Alhamdulillah.
Kabla ya kuingia kwanza, nini ndoto, tupe kwamba kitu gani zaidi ambacho kilichokusukuma na kuweza mpaka kuingia na kukitafsiri au kuweza kukichambua kipindi chetu hiki cha tafsiri za ndoto au ndoto zetu.
Naam.
Karibu sana.
Ahsante sana. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia nakushukuru na wewe Alhabib wa tamaman, na vile vile na crew nzima ya ZinjibarTV, hal kadhalika mkurugenzi wa Zinjibar TV Sheikh Salum Mardhia.
Tayyib. Ahlan wa sahlan. Tayyib.
Mwenyezi Mungu awalipe kila la khair inshallah.
Amin ya Rabbi.
Na swali lako ni zuri, na bila shaka ndoto ni jambo kubwa Alhabib, ndoto ni jambo kubwa sana ndugu yangu mtazamaji katika kila pembe ya dunia wa ZinjibarTV.
Naam. Ndio. Naam.
Ndoto ni jambo adhimu na linataka heshima sana kuweza kulizungumza. Na ndoto ni maono ambayo mwanadamu awe Muislamu awe yoyote yule huwa anaona wakati amelala. Hii ndiyo ndoto. Lakini kuna utofauti kati ya ndoto baina yetu sisi wanadamu wa kawaida Alhabibu wa tamama na ndoto kwa manabii.
Naam, naam. Tayyib.
Ndoto kwa manabii ni wahi, lakini kwa sisi wa kawaida wanadamu, manake wa kawaida, ni bishara.
Naam.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaongezea akasema, dhahabati nubuwati Wa baqiyatul mubashirat, umekwisha unabii, umeondoka, hakuna tena nabii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tayyib. Allahumma salli wa sallim. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa baqiyatil mubashirat, lakini zimebaki bishara.
Tayyib.
Bishara ni habari zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bishara ni habari ambazo mwanadamu huenda akazipata kwa njia ya ndoto au kwa njia ya ilham au njia nyingine tofauti ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kumpa mja wake.
Naam.
Kwa hiyo ndoto ni maono ambayo tunayaona usiku wakati tumelala, ima yawe mazuri au yawe mabaya, yawe ya kutisha, ya kuhuzunisha, ya kufurahisha. Hii ndiyo ndoto, ni yale tunayoyaona usiku wakati tumelala, na kwetu sisi imekuwa ni bishara, na kwa manabii ndoto ilikuwa ni wahi. Hii ndo maana halisi ya ndoto.
Asante sana, hiyo ndiyo maana halisi ya ndoto. Bila shaka kwamba mtazamaji wangu tayari kabisa umeshaanza kung'amua na kufafanua na kuweza kuelewa tunakifanya kitu gani na katika hali ya namna ilivyo. Sheikh Sultani, asante sana kwa kuweza kutuambia hii maana ya ndoto.
Naam.
Sasa moja kwa moja tukiwa tunaingia, hizi ndoto ziko za aina ngapi?
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndoto, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema arruya thalatha, ndoto zipo za aina tatu.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayyib. Naam.
Ndoto zipo za aina tatu.
Naam.
Mwanadamu yeyote ataota, katika kuota kwake hatoota zaidi ya ndoto za aina tatu.
Tayyib.
Na ndoto ya kwanza, arruya sadiqa.
Naam.
Arruya sadiqa hadha bushra min Allah.
Tayyib.
Arruya sadiqa ni bushra min Allah, na ndoto ya kweli.
Naam. Tayyib.
Arruya sadiqa, hii ndo bishara inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Bimaana mtu akiota ndoto ya kweli ajue hii ni habari inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndoto ya kweli ni ipi?
Tayyib.
Ndoto ya kweli ni yoyote utakayoota, ikiwa ni nzuri ya mambo mazuri, ya kukubashiria mambo mazuri, au ndoto hiyo hiyo ya kweli inabashiri kwamba utapata mtihani, lakini ni ya kweli.
Naam. Tayyib. Tayyib. Hiyo hiyo ya kweli.
Naam, iko sehemu mbili.
Naam. Tayyib.
Sehemu ya kwanza inaweza kuwa ndoto ya kweli, lakini ikakubashiria ndoto ile kutoka kwa Allah, unabashiriwa mambo mazuri katika maisha yako.
Naam. Tayyib.
Na ndoto hiyo hiyo ya kweli, arruya sadiqa fabushra min Allah, inaweza ikaja bishara, inaashiria maradhi, inaashiria mitihani, inaashiria ukame, inaashiria chochote kile.
Tayyib.
Na ndoto unaweza ukaota wewe nafsi yako kwamba jambo ni lako, lakini vile vile katika ndoto unaweza ukamuotea mtu, ukauotea mji, ukaiotea nchi na ukaiotea dunia vile vile, kwamba kuna kitu kitakuja.
Ndio. Tayyib.
Na ndoto katika hizo ndoto za bishara, na vile vile huenda ndoto ni jambo lililopita au la sasa au linalokuja.
Naam. Tayyib. Naam.
Hii ni aina ya kwanza ya ndoto, arruya sadiqa bushra min Allah, ni bishara zinazotoka kwa Allah.
Naam. Tayyib.
Na aina ya pili ya ndoto, arruya tahzinun, ni ndoto ambayo inatia huzuni, alhabib, ya kuhuzunisha, ndoto mbaya, ndoto za kisheitani, ndoto za kijini, ndoto za wachawi, ndoto za mahasi wanaohusudu neema za watu, ndoto za watu wenye macho sita.
Naam. Tayyib. Ya kuhuzunisha. Naam. Tayyib. Tayyib. Naam.
Maanake kuna watu wana macho sita, wakikutizama na neema yako, wapo shekhe, neema yako inavurugika.
Ala, wapo Sheikh Sultan. Subhanallah.
Ndo hasad hiyo ndugu yangu, hiyo ndo hasad.
La hawla. Naam, naam.
Huwa an tatamanna zawala ni'mati akhik, wakitazama tu neema yako imeharibika, kwa sababu nafsi zao hazijakinai.
Tayyib. Subhanallah. Naam.
Sasa hii ndoto hii ndo ndoto mbaya, ndoto mbaya sana, kwa sababu tahazinun, inahuzunisha, na hii mina shaitan, inatokana na sheitani.
Tayyib.
Kwa hiyo bwana sheitani akisha kusimama, akimtuma mchawi, akimtuma jini aliyeaswi, akimtuma mwanadamu aliyeaswi, chochote kitakachotokea katika mfumo wa ndoto ya tahazinun au ndoto ruya mina shaitan, basi ujue ndoto hii ni ndoto mbaya sana, na ndani yake hakuna kheri, ni vitisho, kuchezewa na sheitani na wachawi na mabalaa mengine.
Naam. Tayyib. Naam. Tayyib. Tayyib.
Na ndoto ya tatu, arruya yuhadithu biha linsanu nafsuhu fayaraha, ni ndoto ambayo mwanadamu anaweza akaweka jambo tu katika nafsi.
Naam.
Unajua zile alhabibi kwamba mimi nachanga changa pesa yangu ninayopata, lakini natamani kununua gari, natamani kununua nyumba, natamani kufanya kitu kadhaa wa kadhaa.
Tayyib. Ndio. Kweli. Kweli.
Anaweka tamaa ya kitu.
Naam.
Sasa unapoweka tamaa ya kitu kama hichi, sasa Labda umefika ile pesa milioni 4.5, bado 500,000.
Naam. Naam.
Ukaona sasa hapa nishapata gari, bado 500,000 tu, alhamdulillah.
Tayyib.
Manake usiku umelala kama unaendesha gari hivi au unaendesha pikipiki au lile jambo lako limekamilika, au umeambiwa bwana watamama, sultani ndo anayekufanyia husda, pikipiki yako iharibike, neema zako bwana, ndo kama hivyo.
Tayyib. Subhanallah. Ndio.
Sheikh Sultani au sultani au fulani nakaa naye hivi na hivi ndo ananifanyia hivi mimi, likakukaa lile jambo.
Kweli. Naam. Tayyib.
Usiku umelala ukaota. Hizi ndoto hazina nafasi katika masuala mazima ya ndoto. Ndoto hizi hazina nafasi kubwa, ndoto za nafsi tu.
Ambazo ni ndoto gani hizo? Za nafsi tu.
Mtu ameweka tu jambo kaliona, yuhadithu biha al-insanu nafsuhu fayaraha.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ndo aina tatu za ndoto: arru'yan sadiqa bushra min Allah, wa ru'yan tahzinun min ash-shaytan, wa ru'yan yuhadithu biha al-insanu nafsuhu fayaraha.
Tayyib. Naam. Tayyib. Kwa hakika ni kwamba nimefarijika sana na nimefurahi na nimetulia kabisa, kwa sababu wakati unazungumza kuna masuala hapo nimetaka kuingiza, lakini sasa kutokana na namna unavyokwenda nayo hiyo ladha njema, nikaona wacha kwanza umalize, alafu baadaye niweze kutiririsha katika hizi aina tatu kwanza za ndoto.
Naam. Naam.
Ya kwanza umesema sadika na ya kuhuzunisha na ile mwanadamu tu, huku nayo kuna suala lake, lakini hapa katika sadika umesema kuna pande mbili hapa, kuna ile ambayo yenye ule ukweli, lakini sasa tunataka tujue Alhabib, katika huu muunganiko wa tatu, hizi ndoto sasa, wakati gani ambapo mtu anajua sasa kwamba hii sadika, hii hazina au hii kadha?
Maana anaota tu katika nafsi yake. Naam. Naam. Ndio. Wakati wa kuota ndoto ambayo ni ya kweli. Unajua kuna ndoto za kweli, ndo hizi sadiqa au ndoto njema, ndoto za bishara zinazotoka kwa Allah.
Tayib. Naam.
Wakati huu ni wakati wa usiku mkubwa, usiku ule wa qiyamul laili, usiku mzuri, mtu kashaswali qiyamul lail au kabla yake hapa kidogo au baada, mnifahamu.
Ndio. Naam.
Lakini ikiingia alfajiri, mtu kaamka kaswali ule wakati wa baina alfajiri mpaka inaingia dhuha, mtu anatakiwa asilale pale.
Tayib. Ndio.
Kwa hiyo pale anapolala kuanzia wakati wa dhuha, pia ndoto pale inaweza ikawa nzuri, mnifahamu vizuri.
Naam. Tayib.
Kwa hiyo nyakati hizi mbili zinapatikana ndoto nzuri.
Naam. Tayib.
Na nyakati, unajua tena shetani au mwanadamu anataka kukufanyia shari.
Naam.
Hata ndoto njema shekhe, wakati mwingine zinajifunga. Kuna vifungo vya kichawi na mashaitani wanapofunga majini wa kichawi na mashaitani katika masuala mazima ya kwamba usione.
Naam. Ndio.
Kuna watu wanaota humu, kuota kwao wanaona wachawi tu wanavuruka.
Kweli kabisa.
Pengine jirani anafanyiwa uchawi, wewe jirani yako watamama unamuona, ala, kumbe jirani yangu ndo anafanyiwa hivi.
Naam.
Sasa wachawi watataka kukufunga usione ndoto zao, usione mambo yao na usipate zile ndoto za kheri.
Tayib. Tayib.
Kwa hiyo ndoto za kheri, arru'yan sadiqa, wakati wake mzuri ni wakati huo, wakati wa usiku ule ambao unafaa mwanadamu kulala, na wakati ule baada ya alfajiri ushapumzika, wakati ambao haufai kulala ule mpaka inaingia wakati wa dhuha, labda kuanzia saa 2 hivi unaweza ukalala.
Wakati huo.
Ukipata ndoto hapo pia ni ndoto nzuri.
Tayib, ni ndoto nzuri. Na huku mwisho umefanya vizuri sana uliposema kwamba katika yule mtu tu jambo likampitikia kwamba labda fulani ananifanyia hivi.
Naam. Sawa.
Na hapa naye kidogo Alhabib, utatambuaje sasa baina ya hivyo na hivi?
Naam.
Tuwekee sawa hapa kabla kuendelea.
Kutambua ndoto ni ilmu, na ni ilmu ambayo Nabiullahi Yusuf moja kwa moja ameirudisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba amenifundisha mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuzitafsiri ndoto.
Tayib. Subhanahu wa ta'ala. Naam. Na tutakwenda huko nani anayefaa kutafsiri ndoto, lakini kwanza hapa kidogo Alhabib,
Na kwa hiyo yule ambaye ameota au ameona ndoto, yeye moja kwa moja anatakiwa amfate mtu anajua, ambaye anajua kutafsiri ndoto, mwenye ilmu au kipaji.
Naam. Ndio. Tayib.
Manake ndoto ni ilmu kama nilivyosema, dhalika fadlullahi yutihi man yasha.
Kabisa. Naam.
Hii ndoto ni fadhila ambayo Mwenyezi Mungu humpa yule anayemtaka.
Naam.
Sasa sio kila mtu anatafsiri ndoto, na hata mwingine anaweza akatafsiri lakini sio inavyotakiwa. Kwa hiyo
Naam, sasa hapo hapo moja kwa moja sasa tunaingia ni nani ambaye anafaa kutafsiri ndoto?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la taqusu ru'ya, usimpe habari ya ndoto yako mtu yoyote yule, illa ala alimin au nasihin.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Usipeleke habari ya ndoto yako kwa mtu tu ambaye unaona huyu ni ndugu yangu, huyu kaka yangu, huyu fulani kwangu, huyu hivi, ukamhadithia tu ndoto yako unayoota.
Tayib. Naam.
Illa ala alimin, isipokuwa mtu mwenye ilmu ya ile ndoto, au mwenye kujua ndoto, au mwenye ilmu nzima ya dini.
Tayib.
Umenifahamu vizuri eh?
Tayib.
Au nasihin, au watu wenye nasaha. Unajua huyu watamama, tabia yake nzuri, anaswali vizuri, hasengenyi watu, hana husda, hana choyo, basi huyo mpelekee.
Naam. Tayyib. Kabisa.
Huyo ndugu yangu mzuri mpelekee.
Tayyib.
Huyo fulani hivi, likhilafi alhasidi waljahil. Mtume akatuongezea kwa kuhofia kwamba shari itakayopatikana katika hiyo ndoto yako ukimpa mtu ambaye ni hasid na jahil itaharibika, itahusudika, itapotea.
Tayyib. Allahumma salli ala. Naam. Tayyib.
Basi kwa kuhofia mahasid na watu wasiojua au wasiokuwa na ilmu, msiwape habari za ndoto kila mtu. Turudi kwa Nabiyullahi Yusuf na baba yake Nabiyullahi Yaqub, amani ya Allah iwe juu yao.
Tayyib. Naam. Amin ya Rabbil alamin.
Yusuf anamwambia baba yake, inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Baba yangu nimeona mimi usiku wangu nimelala, nimeona nyota 11, mwezi na jua, vyote hivi vinanisujudia.
Tayyib. Naam. Tayyib.
Nabiullahi Yaqubu akamwambia jambo la kwanza, la taqasus ru'yaka ala ikhwatik, usiwape habari ya ndoto yako hii Yusuf ndugu zako.
Naam. Tayyib.
Kwa nini?
Naam.
Fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, kwa sababu sheitani kwa mwanadamu ni adui aliye wazi, kwa hiyo watakufanyia vitimbi.
Naam. Tayyib.
Kwa nini Nabiullahi Yakubu akasema maneno haya? Kwa sababu alishaziona nafsi za watoto wake wale hawana mapenzi ya dhati na ya kweli kwa Yusuf.
Naam. Tayyib. Kweli.
Kwa hiyo akiwapa habari na watoto wale walivyochukulia kwamba Yusuf anapendwa zaidi na baba yake, kwa hiyo watazidisha choyo na chuki katika nafsi, na yaliyomkuta tumeyaona.
Tayyib. Naam. Subhanallah. Naam.
Kachukuliwa, katiwa katika kisima, katolewa, kauzwa kwa thamani ndogo, kenda kule, kawa mtumwa, kapata mtihani, kasingiziwa kabaka, mwisho wa siku kaingia jela.
Kweli.
Lakini rehma ya Mwenyezi Mungu iliyomtoa jela ni kufasiri ndoto alhabib.
Naam, subhanallah.
Kwa hiyo ilmu ya ndoto ni ilmu kubwa na haifai kila mtu kumwambia, kwa sababu ya mitihani kama hii. Mahasid na majahil ambao hawana ilmu wanaweza wakaharibu ndoto yako. Kwa hiyo anayefaa kufasiri ndoto ni alim mwenye ilmu ya ndoto aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile mtu ambaye mwenye nasaha, ambaye hana husda na choyo na chuki. Wakati mwingine hata mama na baba hawafai kuambiwa, hata ndugu, hata naam, kwa sababu kuna ain, kuna kitu ambacho kikikaa katika nafsi, au mtu anaweza akasema tu, unajua ndoto ni siri, watu hawajui tu, ndoto ni siri kubwa alhabibu wa tamama.
Hawafai kuambiwa. Subhana, kwa vipi alhabib? Naam. Tayyib. Naam, naam. Tayyib.
Kwa hiyo wanaofaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuambia ni hao, au illa man yuhibbuhu, au wale ambao unahisi wanakupenda na unawapenda zaidi. Kwa hiyo wanaweza akaingia hapo baba na mama baada ya kuona kwamba wanakidhi vile vigezo.
Wanakidhi. Asante sana, wanakidhi vigezo. Na hii sasa katika suala zima la kuhadithi au kutafsiri ndoto, kabla ya kwenda katika suala la kuhadithiwa, na wakati nao wanatutupa mkono kweli kweli, bila shaka ni kwamba watazamaji wetu watatufuatilia tena katika vipindi vinavyoendelea, kwa sababu hii ni mwendelezo wa vipindi. Tumeanza number 1 na vinakwenda vingine. Hizi ndoto gani sasa, kwamba ili umfate huyo mtu akakuhadithie, ni ndoto zipi katika ule mfumo uliozungumza?
Naam, katika ule mfumo wa ndoto tatu.
Katika mfumo wa ndoto tatu.
Naam, sawa sawa.
Naam.
Katika mfumo wa ndoto tatu, ndoto zote, kwa sababu ukija katika ndoto mbaya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pia ya kwamba idha raa ahadukum shay'an yakrahuhu, mmoja wenu mwenye kuona jambo, ndoto mbaya ikamkera, ikamtisha, ikamhuzunisha, ndoto ya kichawi, basi la yuhadithu bihi abadan, asimuhadithie mtu yoyote, illa man yuhibbuhu, illa alimin au nasihin.
Ndoto zote. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Tayib. Naam. Tayib.
Unarudi tena pale pale, au faliyakun falyusalli au falyanfidh, kushoto kwako thalatha marat, uteme upande wako kushoto mara tatu, basi ndoto ile itakuwa haimdhuru mtu huyo.
Pale pale. Naam. Tayib.
Tutakuja katika kipindi maalum, mtu afanye nini baada ya kuota ndoto mbaya, mtu afanye nini pale atakapoota ndoto njema.
Kinachofuata. Masha.
Kwa hiyo watayapata yote haya kwa undani zaidi.
Kwa hakika ni mambo mengi na kabambe na moto moto, walillahi alhamdu, tunastafidi kutoka kwa Sheikh Sultan Al-Mindhiri. Hili swala la ndoto, baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wakiwa linakuwa linawatatiza. Sasa kwamba tumepata mwarobaini wake kupitia kipindi chetu hichi cha tafsiri za ndoto au ndoto zetu, tukiwa na Sheikh Sultan Al-Mindhiri pamoja nami Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Kwa tupe nasaha Sheikh Sultan na mtazamaji wetu kwamba hichi kipindi ni muendelezo. Tumeanza number 1, itakuwa nini? Tupe nasaha tupate kufunga kipindi.
Naam, nasaha ndugu zangu, ndoto ni jambo kubwa sana, na ndoto ni ilmu kubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ilmu hii manabii.
Na aliulizwa Imam Malik, abin nubuwata yalabu?
Naam, tayyib. Naam.
Aliulizwa kwamba yoyote anaweza kutafsiri ndoto au kujua habari ya ndoto.
Ya ndoto na.
Nabii Imam Malik rahimahullahu ta'ala akasema, akamwambia yule bwana aliyeuliza, abin nubuwata yalabu, je, watu wanafanya mzaha na utume? Kwa nini akasema hivi?
Kwa nini?
Imam Malik akasema fa inna ru'ya, hakika ya ndoto,
Naam. Tayyib.
juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, kwa sababu ya ndoto ni ishara au alama au dalili katika dalili 46 za utume.
Naam. Tayyib. Ndoto hiyo.
Ndoto, ndio maana tukasema ndoto kwa manabii ni wahi, lakini kwetu sisi ni bishara.
Naam.
Kwa hiyo kuna vitu watu wanasema muujiza hamna, sijui haiwezi kufanyika hivi.
Ishara.
Ndugu zangu, mambo yapo na mambo ni makubwa yapo, alhamdulillah, isipokuwa sisi wenyewe tumejiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala katika kutupa ilmu zake zile nzito na kubwa, kwa sababu ya maasi na mitihani na kutokuwa na imani thabiti. Kwa hiyo tuamini kwamba ndoto za kweli zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ndoto za kutisha na mbaya zinatokana na sheitani.
Tayyib.
Tusidharau ndoto.
Tusidharau ndoto. Ndivyo ambavyo tunavyofikia mwisho katika kipindi hichi cha ndoto zetu kwa siku ya leo, nikiwa na Sheikh Sultan. Kwa hakika ni kwamba endelea kuambatana nasi katika vipindi vinavyofuata ili kuweza kujua hili darsa au hii mada au maudhui hii ni moto sana kutokana na mambo haya ya ndoto, na kwa hakika tutastafidi juu ya hii. Hatuna la ziada kwa sasa ama kwa leo. Tukutane tena katika kipindi kinachofuata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufikia tamati ya kipindi chetu. Halikadhalika vile vile kuweza kuishukuru crew yangu nzima ya ZinjibarTV, kuanzia kwa director photography naye si mwingine isipokuwa ni ndugu yangu Bwana Kahale, au wakati mwingine hupenda kumuita Agents. Asante sana. Asante sana vile vile naye kwa graphics wetu Bwana Hakiam, asante sana. Asante sana vile vile kwa ndugu yangu Bwana Ali Hasira, asante sana. Mkurugenzi wetu wa ZinjibarTV naye si mwingine isipokuwa ni Sheikh Salim Mardhia, tunamshukuru naye, asante sana. Asante sana wewe mtazamaji wangu popote pale ulipo ulimwenguni na kufuatilia vipindi vyetu, asante sana. Asante sana vile vile Sheikh Sultan Al-Mindhri kwa kuweza kuwa naye hapa katika kipindi chetu cha ndoto zetu ZinjibarTV, asante sana.
Afwan.
Na aliyekuongozea matangazo haya si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Usikose kusubscribe, kulike, kushare, hal kadhalika vile vile pamoja na kucomment na kumwambia mwenzako kwamba ZinjibarTV inaboresha vipindi na kipindi cha ndoto zetu kipo tamaman kabisa. Tukutane mara nyingine. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullahu khair. Shukran.
Arruya min Allah, ndoto njema na za kweli zinatoka kwa Allah. Walhulmu min ash-shaytan, na ndoto za kutisha na mbaya zinatokana na shaitani.